Ambayo tunakwenda kuitengeneza, kuna namna ambavyo tunarejesha mataji ambayo miaka 4 yaliyopotea kwenye Simba. Tumedhamiria, tuna nia, na ndio maana tumefanya usajili uliokuwa bora, tumeongeza quality player kwenye timu yetu kuona namna ambavyo tunarejesha mataji Msimbazi. Kauli mbiu yetu ni ile ile, ubaya ubwela, kinachoongezeka ni season 2.
Ubaya ubwela?
Kuna ubaya ubwela season 1, Simba amekwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika, na kuna ubaya ubwela season 2, Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Waandishi, mimi nafikiri kwamba macho yenu yanaona, masikio yenu yanasikia. Na moja, lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, amewapa uwezo mkubwa sana waandishi wa kutafakari na kujua ukweli. Aina usajili uliosajili wa Simba sio usajili wa mzaa, ni usajili ambao tumesajili kwa sababu lengo kuu mbili. Moja, kuna namna ambao tunakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika, lakini ya pili kurudisha mataji kwa maana ligi NBC ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tuko vizuri, tuko sawa sawa. Lakini leo waandishi mmeamka na jambo moja tu. Tarehe 16 kunani?
Ngao.
Tarehe 16.
Kuna dabi ya tarehe.
Mtu mzima atishiwi nyau.
Mtu?
Mtu mzima atishiwi nyau.
Una maana gani KISUGU?
Na wala mtu mzima huishi maisha ya kuogopa kwa sababu kuna siku moja alijikwaa kwenye kizingiti aliyotengeneza mwenyewe.
Kwenye hiyo tarehe 16 mtu mzima ni yupi na nyau ni yupi?
Moja, mtu mzima mwandishi, sitakiwi kutumia nguvu kubwa. Nenda kawaulize shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF kwamba Simba na Yanga nani mkubwa? Kufungwa hakuwezi kukupotezea ukubwa wako. Huyu Yanga mliyemzungumza ilimtokea bahati mbaya naye akafungwa na Tabora United. Maana kwamba Tabora alikuwa mkubwa? Lasha, Tabora alipata matokeo dhidi ya timu kubwa.
Tabora alikuwa bora siku hiyo Kiswahili.
Kwa hiyo tunachosema sisi bado tutaendelea kuwa wakubwa, na huu ukubwa lazima ni utofautishe. Kuna namna mbili, kuna ukubwa kwenye familia, kuna dada na kaka. Kaka anabaki kuwa mkubwa, lakini kaka katika ukubwa wake hawezi kuwa mkubwa katika familia kwa sababu baba bado yupo. Baba naye hawezi kusimama kwa ukubwa wake kwa sababu babu kwenye familia bado yupo. Kwa hiyo katika ukubwa kuna mkubwa wa mwisho ambaye huyu ndo anakwenda kufanya maamuzi kwenye familia. Kwenye football sio Tanzania tu, Afrika Mashariki na Kati, mkubwa ni Simba Sports.
Ila Young Africans ndio wa kwanza kuzaliwa 1935.
Ni historia ambazo si za kweli, ni historia za kudanganywa. Ninaweza nikakuuliza swali hapa, Mzinze, ukashindwa kunijibu. Dar es Salaam Young Africans imeanzishwa 35 kwa maelezo yako. Alikuwa anacheza timu gani kwenye mashindano? Na kama kuna timu alikuwa anacheza nayo, kwa nini hiyo timu baada ya Yanga isiwe kubwa kubwa kaja kwa Simba? Swali tata ambalo huwezi kulipatia majibu. Leo kuna rekodi, kuna historia si za kweli kwenye football zimefichwa.
Kama zipi KISUGU?
Historia ya kweli kwenye football kwenye nchi inaonekana ilianzishwa 1920, mpira umeanza kuchezwa. Lakini nyinyi mmeng'ang'ania 35 mnasema Yanga. Sawa, Yanga 35 alikuwa peke yake? Au tunakubaliana Yanga kwamba alipozaliwa 35, kutoka 35 36 hakuna timu, ndio timu imekuja kuzaliwa Sunderland. Si ndio? Acheni kutegemea na story ambazo hazina ukweli wote. Lakini ukweli tunaijua kwamba tarehe 16 mechi itakuwa ngumu. Simba Sports tumejipanga vizuri. Inshallah na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Labda kile kipigo cha mara tano mfululizo haiwezi kuasili Simba Sports Club?
Iko misemo ya Kiswahili ambayo lazima tuishi nayo. Waswahili wanasema iliyopita si ndwele tugange yajayo. Focus ya Simba nini kilitokea nyuma? Focus ya Simba nini kitatokea mbele. Sisi tunajipanga kwa mbele ambacho kinachokuja.
Wanasema
Hatuwezi kukaa kufikiria kilichopita wapi nyuma. Leo tunazungumza kilichopo mbele yetu tarehe 16 ngao ya jamii. Tutakwenda kupambana, tumejipanga vizuri. Inshallah malengo ya Simba mwaka huu yanaanza kwenda kutimia tarehe 16 kwa kuchukua ngao ya jamii.
Andy Boyeli wanawasubiri, wanasema Young Africans. Andy Boyeli.
Wache waseme, haki yao ya msingi kusema. Kuna muda mwingine mapenzi yanakupelekea kuto kusema ukweli. Kwa hiyo wache waseme. Leo hii Sisi tuna striker mwenye majina manne.
Jonas.
Mmoja anaitwa Black, la pili Lion, la tatu Jonathan, la nne anaitwa Sowah.
Jonathan Sowah.
Leo nimepata bahati ya kukutana na rafiki yangu wa karibu kabisa Mfamau. Kuna muda alimwambia Mungu asante, tunakushukuru Jonathan Sowah, mechi ya kwanza hatakuwepo. Hii kwa sababu sio labda Mfamau anampenda sana Jonathan Sowah, ila Mfamau anamuogopa sana Jonathan Sowah asikutane naye. Waambie ukiona Alhamisi basi Ijumaa inafanyaje? Ukimkosa tarehe 16 wakae wakijua kwamba kuna tarehe itatangazwa tutakutana nao tena. Hapa ndio nakumbusha yule msanii aliyesema sisi sio people, sisi ni vilima, sisi sio vilima, sisi ni people.
Ni people tutakutana. Tutakutana.
KISUGU, lakini mechi ambayo ilikuwa na kisanga kirefu sana ya tarehe 25 ambayo ilipaswa kuchezwa tarehe 8, watu walishadadiza apatikane mwamuzi kutoka nje na mwamuzi tarehe 25 akaja. Hii bado watu wapo kimya sana, hawajui kama mwamuzi atatoka nje au atachezesha hawa wazawa.
Ni utaratibu mzuri ambao watu wa football naunga mkono katika hilo, lakini tuache wenye mamlaka ambao wao ndio watakaoamua. Wakisema weke wazawa, sisi tuko sawa sawa. Wakisema wachukue watu kutoka nje, waamuzi kutoka nje, sisi tuko sawa sawa. Lakini ni jambo jema, ni jambo zuri kuona kwamba mwamuzi anayekwenda kuamua dakika 90 baada ya mpira kuisha, kila mmoja analizika na hali halisi ya matokeo yaliyofanyaje yaliyotokea. Kwa mimi binafsi pamoja na wanasimba wenzangu, kwa niaba yao, chochote atakachokiamua shirikisho la mpira Tanzania kwa maana TFF watakalokwenda kuamua bodi ya ligi, sisi Simba tuko tayari. Wewe kama unajua kutafsiri sheria 17 vizuri na shirikisho likakuamini, Simba tuko tayari, isipokuwa tunakuomba nenda katafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
KISUGU, mlitarajia kukutana na Young Africans katika ngao ya jamii? Maana tushazoea ni timu nne katika tournament kama hii katika ngao ya jamii. Mlitarajia kukutana na Young Africans baada ya kanuni kubadilishwa?
Yes. Kabla matarajio kwanza tulianza na maombi.
Nyie ndio mmeomba.
Kabla matarajio tulianza na maombi.
Kwa tuseme ombi limejibiwa.
Moja ya maombi ambayo tuliomba kukutana Dar es Salaam Young Africans. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa KISUGU ametenda. Amepokea maombi ya wanasimba. Tunakwenda kukutana mgongo wazi tarehe 16. Tuseme inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya njema. Tutakutana tarehe 16 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
KISUGU, umemsikia Ahmed Ally akisema jezi zinazinduliwa tarehe 27 mwezi huu wa 8 Superdome Masaki. Jezi za mpya
Real Madrid, Barcelona, Liverpool, Inter Milan, Simba Sports ndio vilabu ambavyo vina jezi quality mwaka huu. Siku zote jezi bora zinavaliwa na klabu bora. Ndio klabu pekee kwa ushahidi jezi zake kwenye ligi ya NBC zinatoka Ulaya ni Simba Sports.
tena Italy.
Zinapotoka jezi za Simba ndiko alikozaliwa Robert Baggio. Na ziko taarifa nimepata, taibia siri tu kidogo. Mheshimiwa Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu, amesema, amepitisha kanuni kwa ubora wa jezi ya Simba wanaruhusiwa wabunge kuvaa nazo na kuingia bungeni kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
We KISUGU wewe.
Hii mpya hii.
Za ndani hizo.
Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, kwa quality ya jezi ya Simba imetengenezwa kanuni, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaruhusiwa kuvaa jezi ya Simba kwa ubora wake kuingia kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimwambie rafiki yangu, nimwambie kaka yangu Katani Ahmed Katani, mbunge mtarajiwa mwaka huu atavaa jezi ya Simba na ataingia kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kunani huko? Mbona mtani mpaka
Nimwambie kakaangu rafiki yangu wa karibu Fiston Sanga ajiandae, Kuvaa jezi ya Simba na kuingia kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano. Mzee wangu, swaiba wangu wa karibu, Rashid Shangazi ajiandae, atapiga jezi ya Simba, ataingia kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano. Haikufanyika hivi kwa sababu ya bahati mbaya, imefanyika hivi kwa ajili ya makusudi, kwa ubora wa jezi ya Simba ambayo imetengenezwa na kampuni ya Jayrutty. Hii ni waambie siri ambayo Watanzania wengi hamjui. Klabu pekee inovaa jezi yenye brandi kwenye ligi ya NBC ni Simba Sports.
Ila wengine
Nenda kaangalie brandi ya Simba inasema dia
Jadora.
Katafute kama kuna jezi ambayo ina brandi zidi ya jezi ya Simba Sports. Namshukuru sana Rwegasila CPA CEO mtendaji mkuu Jayrutty ametuheshimisha Simba Sports. Tuna jezi bora, tuna jezi quality. Tarehe 27, tarehe 27 Tanzania nzima jezi za Simba Sports zitakuwa zinapatikana. Na wewe utavaa jezi za Simba Sports?
Inshallah.